Asalamu alaikum dada zangu, kaka zangu, baba zangu, mama zangu. Leo tena jioni ya leo nimepata nafasi na leo tunaenda kuzungumzia, ningependa kuwapatia somo la leo kuhusu madini. Nimeandalia hapa, niko na madini tofauti na leo nitaenda kuambia kazi za madini, maana madini yako na kazi nyingi na pia yana uwezo ya kuponyesha mambo mengi, yana uwezo ya kutuletea mafanikio katika maisha yetu. Sasa leo niko na madini kadhaa na nitaenda kuelezea kazi yao. Kwa hivyo kwanza nitaanza na madini hii ambayo inaitwa, hili jiwe linaitwa amethyst. Hili ni jiwe ambalo linaitwa amethyst, na hili jiwe ni jiwe zuri sana. Hili jiwe mara nyingi linatumika kwa uponyaji. Kama pengine uko na mgonjwa wako ambao ni mgonjwa, unaweza liweka katika mto wake ama ukaliweka mahali ambapo analala. Sasa linafanya kazi katika uponyaji. Na pia kuna wale watu ambao wanapenda sana kuoteshwa katika ndoto. Kwa hivyo unatakiwa uwe na hili jiwe amethyst. Mahali ambapo unalala unaliweka, kwa hivyo huwa linasaidia sana kukutukumbusha ndoto zetu. Wakati ukiamka, yani unaweza kumbuka ndoto yote ambayo umeota. Kwa hivyo ni jiwe zuri sana katika uponyaji na katika ndoto, na pia linasaidia kuwezesha katika ile wanaliita katika kizungu psyche, ina kuwezesha katika inaongeza psych abilities. Psych abilities ni zile katika ndoto, katika kujua mambo mengi, yani katika hiyo psyche. Na jiwe letu la pili ni hili jiwe linaitwa aventurine. Hili ni jiwe linaitwa aventurine. Sasa jiwe la aventurine ni jiwe zuri sana. Hili ni jiwe la kuleta bahati. Kama kuna wale watu ambao wanapenda kucheza michezo ya bahati, betting ama mambo yote ambayo kwenye bahati, maybe wale ambao wanacheza casino. Hili ni jiwe ambalo kwa suppose kukuwa nalo katika kila wakati. Unaliweka kwenye mfuko. Na pia hili jiwe ni zuri sana katika kushikilia pesa zako. Kuna wale watu ambao pengine ukipata pesa, pesa zinaenda hivi hivi, yani hujui pesa zimeenda namna gani. Sasa hili jiwe ni jiwe zuri sana. Na hapa mbele yenu leo niko na hii glasi yangu ambayo niko na pesa zangu nimeweka ndani. Sasa wakati uko na hii pesa, glasi yako ambayo ya pesa, unatakiwa uwe na hili jiwe. Hili inaitwa aventurine. Aventurine unaliweka ndani, hili jiwe linakaa ndani ya hizi pesa. Kwa hivyo kazi yake itakuwa ni kushikilia kile kipato katika nyumba ama katika biashara. Yani usikae bila pesa. Yani isifike ile stage ambayo huna hata ndururu. Kwa hivyo ni jiwe zuri sana sana katika kushikilia kipato chako. Na jiwe lingine ambalo linafuatia hili ni jiwe linaitwa Pyrite. Yani nimeweza kuliona vizuri. Hili linakaa kama gold lakini si gold, kama silver si silver. Kwa hivyo hii pyrite nao ni jiwe zuri sana. Hili ni jiwe la bahati. Na hili ni jiwe ambao kwa mfano kama una maybe tuseme uko na interview ya kazi, unaweza tuchukua hili jiwe ukalibeba. Manake litaweza kukupatia bahati, ukakuwa pengine ukaenda kuchagua ukachaguliwa wewe. Na pia linaongeza kipato katika biashara, katika kipato. Kwa hivyo kama utakuwa pia kuna glasi yako ya pesa kama hii hapa, unatakiwa pia uiweke ndani ili jiwe la pyrite. Manake linashika pia pesa. Kwa hivyo pyrite ni jiwe zuri sana. Ili kila mahali unaenda unalivaa, kama una kipochi chako unaliweka ndani, ama kama unaweza kama kwa wanawake unaweza liweka katika sidiria yako ndani ukaweka ndani. Kwa wanaume unaweza tafuta ile kipochi kile unawekea pesa ukaliweka ndani, na yanauzwa tofauti. Kama hili sasa ni jiwe kubwa sana, sasa unaweza pata hata dogo lake. Unachukua dogo lake unaliweka kwenye kipochi chako kile ambapo unawekea pesa, ama kwa wanawake pia unaweza kuweka kwenye kipochi chako cha kawaida kile unabebanga kila siku, na ni jiwe zuri sana hili. Jiwe lingine tutaenda kuzungumzia siku ya leo, hili nalo linaitwa rose quartz.
Sasa hii rose quartz nayo hii inatumika kwenye mapenzi. Ikiwa pengine wewe una bahati ya mapenzi, yani utongozi tongozi ama huwezi kutongozana, yani chances zako za katika mapenzi ni ngumu, unatakiwa uwe na hili jiwe linaitwa rose quartz. Sasa rose quartz unaweza ilibeba pia, unalibeba kwenye kipochi chako kila mahali unaenda, kama pengine kama kwenye date ama uko na unaenda kukutana na mtu wako, unalibeba. Yani inakuwa tu ni part of you katika kila maisha, unakuwa unalibeba kila siku. Sasa linakusaidia katika mapenzi, kupendwa, kupendana. Sasa hii ni kazi ya rose quartz. Sasa kwa leo natumai mmenielewa na nitaachia hapo, na ikiwa kutakuwa kuna maswali pia naomba mniulize. Kwa hivyo nawaambia jioni njema na msisahau kusubscribe katika channel zangu. Asanteni, shukran.